Yes, bwana mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana tena sana katika chaneli yako bora sana, chaneli ambayo inakupa zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ndipo sehemu sahihi kabisa, sehemu bora kabisa pa kupata zile updates na habari ambazo wewe umekuwa ukizihitaji, na hapa tunakupa kila kitu ambacho wewe ulikuwa ukikihitaji, kile kitu ambacho wewe ulikuwa ukikitaka. Ujio wa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans umeleta baraa kubwa kwelikweli, unakuja kuleta msiba mzito mnene, unakuja kuleta msiba mzito kwa wapinzani, kwa sababu huyu kocha ni umeme, kwa sababu huyu ni kocha kocha huyu ni hatari kweli kweli, kutokana na profile yake ambayo amekuwa nayo, lakini pia na vilabu ambavyo ameweza kuvifundisha. Baada ya kutua kwa kocha huyu Romain Folz ambaye ana umri wa miaka 35, umeleta msiba kwelikweli, na ameamua sasa kuambia uongozi wa Young Africans kwamba anahitaji wachezaji hawa, na Young Africans tayari wamekubaliana naye, na muda wowote kuanzia hivi sasa tayari mambo yatakuwa buruburu. Huyu kocha huyu ambaye anaitwa Romain Folz mwenye umri wa miaka 65 ambaye alizaliwa Ufaransa. Huyu kocha amefanya kazi sehemu zifuatazo. 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olimpiki kuu ya Algeria, lakini pia 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya South Africa. 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea. 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya South Africa. 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana. 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramids ya Misri. 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Huyu kocha ana UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL ya Amerika, ambaye kocha huyo ni muumini wa 4-3-3, yani mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu, na timu yake ina presi vibaya mno, na timu yake ina presi vibaya sana. Niwaambie tu kwamba hili ni bara lingine kabisa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Huu ni msiba mwingine mkubwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, baada ya kusaini mkataba kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwa ajili ya kubeba mzigo, kwa ajili ya kubeba furaha ya wananchi. Tayari ameuambia uongozi Young Africans anahitaji baadhi ya wachezaji ambao yeye ameuambia uongozi kwamba anawataka wachezaji hao. Ni wachezaji gani ambao yeye amewataka, au ni mchezaji gani ambaye amekuja naye kutokea huko alikokuwa Algeria? Baki nami mwanzo mpaka mwisho, utaelewa ni habari gani ambayo naenda kukupa, ni habari gani ambayo naenda kukumezesha. Cha msingi usiache kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo ya burudani ambazo huwa tunazipandisha kupitia chaneli yetu bora sana hii ya BeaTV. Kama nilivyokuambia kwamba tayari kocha wa Young Africans amepatikana ambaye anaitwa Romain Folz mwenye umri wa miaka 35, kijana ambaye ana ubora mkubwa sana, ambaye ana profile kubwa sana katika kufundisha vilabu, na tayari ametua na mchezaji mmoja kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans katika eneo la kiungo, katika eneo la ukabaji. Hii ilikuwa kama tetesi kwa uongozi wa Simba kwamba Simba ilikuwa ikimhitaji mchezaji huyo, lakini Young Africans kutokana na Engineer Hersi Said tayari wameipiku Simba, tayari wamepeleka kilio Msimbazi. Ni kwamba tayari Young Africans itamsajili mchezaji huyo. Ni nani ambaye anakuja kusajiliwa? Ni kwamba rasmi Young Africans ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa Bala Musa Conte mwenye umri wa miaka 21. Bala Musa Conte ambaye alikuwa anakipiga au anakipiga kunako kikosi cha CS Sfaxien, tayari makubaliano yamekamilika na CS Sfaxien imekubali kumnunua mchezaji huyo, imekubali kumuuza, imekubali kumuuza mchezaji huyo kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, ambayo mchezaji huyo alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na CS Sfaxien imeona Na mchezaji huyo hataki kuongeza mkataba, ikaamua sasa kumuuza kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwa sababu mchezaji waliogopa mchezaji huyo kwenda kama free agent baada ya mkataba wake kumalizika. Habari kubwa nyingine kabisa ni kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdalla, mzee wa beauty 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 beauty. Feisal Salum Feitoto Abdalla kutokea Zanzibar. Tayari mambo, kila kitu kimekamilika, tayari makubaliano yamekamilika, na sasa rasmi furaha ya wananchi inarejea tena maradufu kabisa kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Watu wengi walikuwa wakisubiria taarifa hii kwa ukaribu, mashabiki wengi, wapenda soka wengi, wanachama wengi walikuwa wakisubiria taarifa hii kwa ukaribu na kusema Feisal ataenda wapi? Feisal ataenda klabu gani? Sasa rasmi wananchi Young Africans mmepokea mzee wenu wa beauty beauty. Feisal Salum Feitoto Abdalla ni kijani na njano. Feisal Salum Feitoto Abdalla ni mwana wa Twiga na Jangwani, tayari kutua tena Kariakoo Dar es Salaam, tayari kutua katika mabingwa mara 31, tayari kutua kwa mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Jana usiku kila kitu kimekamilika. Feisal Salum Feitoto Abdalla amesaini mkataba wa miaka miwili wa kukitumikia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Narudia tena, Feisal Salum Feitoto Abdalla amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia Young Africans mpaka 2027. Ubora wa Feisal umekuwa mkubwa sana. Young Africans imeona huyu ndiye mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki. Zilianza kama maneno, zikaja kama tetesi, hatimaye imekuwa done deal. Feisal na Young Africans kila kitu kimekamilika, na kilichobaki hivi sasa ni mwamba huyo kutambulishwa ndani ya viunga vya wanajangwani, ndani ya viunga vya kijani na njano. Niamini mimi, believe me, Feisal Salum Feitoto Abdalla amesaini mkataba wa miaka miwili na ataitumikia Young Africans mpaka 2027, na huyu ndiye ambaye ni mrithi wa Stephane Aziz Ki, the Master Key, mwamba wa Ouagadougou. Young Africans wanatengeneza kombora, wanatengeneza makombora mazito kuelekea msimu ujao wa 2025 2026, kuhakikisha wanafanya vizuri, kuhakikisha wanafanya bora sana katika michuano ambayo watakuwa wakishiriki. Na moja ya maneno ambayo alimeweza kuzao amewahi kuyazungumza Engineer Said ni kuhakikisha wanafanya baraa, wanafanya vizuri kabisa kuelekea msimu ujao 2025 2026. Young Africans na Feisal, kila kitu kimekamilika na kilichobaki hivi sasa ni mwamba kutambulishwa rasmi na kuvaa uzi wake wa zamani, jezi namba 6 kijani na njano. Hii ni BeaTV. Usiache kusubscribe kwa kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata update zetu.